MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
E já estão a nadar então os
Shida, mipango mikakati haiko sawa, tunaendesha kisiasa sana taratibu zetu za kimichezo. Yaani kwamba kama taifa sisi tumewekeza nguvu kwa vilabu viwili tu, Yanga na Simba. Ukiangalia watu wakienda kwenye maeneo tofauti tofauti wanaangalia Yanga, Simba. Kwa hiyo wako tayari kuiangamiza timu nyingine, effort za watu wengine, za wadau wa michezo wanao support timu zingine kwa ajili ya Yanga na Simba.
Aqui o número, mas está na frente o Japão.
Huku tukisahau effort zinazofanywa na wadau wao kama ni maendeleo makubwa ya michezo. Kama yani kwamba kwa hiki kinachotokea ndicho kinachoumiza baadhi ya effort zinazofanywa na wachezaji wengine wanaotoka kwenye vilabu vingine. Na hivyo vipaji ambavyo vingeweza kutoa tija kwenye timu ya taifa na kwa Tanzania kwa ujumla vinadumaa kwa mtindo huo. Kwa hiyo effort zile zingine hazionekani kwa sababu tumeshaona tunawekeza nguvu kwa timu mbili.
Water temperature is very, very low.
Ali ele a fazer um excelente resultado e ganha Carter.
Very, very hard race.
Aqui ao Real Dani Carreira.
World is first champion. Very happy. Very happy.
The race was different as the other World Cups because we are today not many swimmers, and I swam many in front.
A chegar agora, já toda a seleção nacional masculina terminou a sua prova.
I do many work. Normally I don't do this, and I was sure I can win the race.
Isto quando na prova feminina já dobraram a boia número 2 e dirigem-se agora para boia 3.
That was my goal before the competition. But the finish, I feel very good. I swam very fast, but the Japanese guy, he fly.
Nada, muy feliz, una carrera muy difícil y bueno, se pudo sacar adelante y bueno, nos fuimos con el tercer puesto.
He is happy for the race. It was a really difficult race.
Kuna wadau ambao wangeweza kujitoa kwa hali na mali kuendeleza sekta ya michezo.
It was really a lot of
Hao wanaona sababu ya kuwithdraw nguvu zao kwa sababu focus iko kwa Yanga na Simba.
very happy because support the peloton
Sababu ukiangalia Mkulungwa naye anaweka effort kwenye kutafuta matokeo, lakini hayo matokeo kabla ya kutafutwa kuna strategy unatakiwa uziendee kuyatafuta hayo matokeo, ikiwemo kuviandaa hivyo vipaji kupita katika mikono salama, vipite njia sahihi ambayo itaweza kutengeneza matokeo bila kutumia nguvu kubwa huko kwenye kutafuta matokeo. Zile effort ambazo nilikuwa nazungumzia, kwa maana mtu anaweza akafikiria kuanzisha academy akapata vikwazo vya hapa na pale kuweza kuviendea hivyo vipaji ambavyo tunaona vingeweza kupita mikono salama. Kwa hiyo kungekuwa na academy karibu kila mkoa au kwenye kila wilaya, tungevuna vipaji vingi, tungekuwa na machaguo mengi ambayo yangeweza kutoa tija kwenye maendeleo ya soka nchini.
La Cubaine, toute jeunette, 21 ans. Et attention aussi à celle que l'on a découvert à l'occasion de ce 800 mètres olympique, Birgitta Langerholc, la Slovène.
Ouais, je crois que la stratégie va être très importante. Maria Mutola est assez fragile à ce niveau-là, Patrick. Souvent, elle menait et ensuite s'épuisait, se faisait passer dans les derniers 100 mètres. C'est ce qui lui est arrivé à Atlanta, c'est ce qui lui arrive au championnat du monde. Elle a semblé un petit peu plus, je dirais, mesurée maintenant. Et le destin des couloirs l'a mis à côté de Steffi Graf.
Huku hatuna mpasuko wa Uyanga na Usimba, ila tunaona kabisa juhudi kubwa zinaonekana zinafanyika kwenye, yani zimeelekezwa kwenye soka, kwa sababu sioni zile effort zinazofanya hata na Mkulungwa kwenye michezo mingine.
Je ne sais pas comment on va faire là pour matcher les deux là, parce que je ne vois pas regarder le départ du 800. Yoel Garcia, le Cubain, à son sixième essai. Le départ sur 800 mètres tout à fait déterminant.
Kwa maana kama huku kungekuwa na msukumo kama unaotolewa na kwenye soka, ingekuwa sababu.
Regardez comment le maillot jaune de Maria Mutola a pris un départ un peu plus rapide que le rouge de Steffi Graf.
Haya ni maeneo yanaweza kurahisisha sana utawala.
Oui, quand on de la ligne droite, Patrick, c'est Steffi Graf va venir surtout, elle peut s'épuiser quand elle force elle en était capable, et c'est Mademoiselle Langerholc qui va devant l'autre.
Ni maeneo ambayo yangeweza kuwarahisishia, kwa maana tungeweza kusukuma michezo hii. Tunajua ni soft power, inaunganisha watu wa imani tofauti, watu wenye itikadi tofauti, kuwa pamoja kuzungumzia kitu cha michezo au kufanya kitu cha kimichezo bila kubaguana rangi, imani na itikadi zao.
Oui, et puis moi, ce qui m'inquiète, c'est que la petite Benassi, la Marocaine, là, je sais pas ce qui s'est passé. Elle a raté complètement son départ et elle est en train de s'employer.
Fuchova, Marie Mutola n'arrête pas, elle va pouvoir bénéficier d'une médaille
Kwa sababu waliamua kuwekeza kwenye eneo hilo, waliamua kulishambulia eneo hilo, wanajua kwamba wana uwezo katika eneo hilo, kwa wakawekeza nguvu kwenye eneo ambalo wao wanahisi wanaweza kucapitalize, na ndio maana wanaweza
Holmes aussi, et oui, c'est ça qui
Je sais, je vois Benassi là qui n'arrive pas, qui avait du mal à recoller, alors que Fuchova, qui est une spécialiste du 400, joue évidemment son va-tout, c'est-à-dire sa pointe de vitesse sur le tour de
kufanikiwa kwa namna wanavyofanikiwa. Ila sisi tunaendesha kisiasa.
Oh là là, oh là là, attendez, 55,04, est-ce que vous vous rendez compte un petit peu?
piste. C'est un pari complètement suicidaire qu'a tenté Fuchova, mais c'est bien joué.
Et Hazel Clark qui suit, qui essaie de suivre, il y a un petit trou qui se fait même maintenant, mais quelle course, regardez Mutola où elle est.
Ouais, c'est Hazel Clark, elle ne doute de rien, la petite américaine.
Holmes revient, Kelly Holmes revient et va ramener certainement Steffi Graf qui va essayer de s'accrocher. Mutola s'accroche aussi.
Ouais, alors là, maintenant, tout va être remis en question parce que
Ça va coincer devant, ça va coincer.
Fuchova et Clark vont être hors jeu dans pas longtemps. Kelly Holmes passe avec Mutola, voilà les médaillables. La petite Marocaine Benassi est revenue également à l'extérieur. Elle est passée maintenant par Steffi Graf.
Graf qui va attaquer Mutola. Kelly Holmes toujours en tête, la Britannique, à l'entrée du dernier virage. Attention derrière, ça va revenir. Mutola qui s'apprête à attaquer Holmes alors que Graf va peut-être prendre la porte. Non, elle peut pas. Mutola, Maria Mutola, cette fois c'est son jour. Elle avait échoué à Atlanta, elle avait échoué à Séville.
Attention à Graf.
Graf ne reviendra pas. Maria Mutola, 1:56.16 et championne olympique 100 mètres.
Tumepigwa 2
Enfin,
Enfin Maria.
2-0. Tena kule kwao tukapigwa moja, tukasema kuja kurudisha hapa Dar es Salaam
Kwao tukapigwa moja.
course fabuleuse, véritablement, comment dire, au lieu d'être timorée, là, mademoiselle Langerholm, mademoiselle Kuchova ont été complètement
ndio tukapigwa zaidi. Sasa hii ni kama mara ya pili. Mara ya kwanza pia nafikiri mwaka jana kule kwao tulitoa, walitupiga moja pia. Tukaja hapa tukapigwa zaidi, tukapigwa kama mbili
débridées. Et c'est vrai, elle a lui aussi,
Mlifungwa
kule.
hein, Hazel Clark. Et c'est vrai qu'à ce jeu-là, ça de Kelly Holmes, mais en tout cas, ça a été super.
Unajua shida nyingine ni wachezaji
Rarement on a vu une course de 800 mètres comme ça.
Je peux vous dire qu'au niveau des chronos, c'est incroyable.
wanapochaguliwa pale. Yaani pale kila kocha anachagua kulingana na mapenzi yake, unaona?
1:56.15, meilleure performance mondiale de l'année pour Maria Mutola.
Kuwa huyu labda ni rafiki yangu, huyu namjua, nimpeleke pale naye akafanya nini, akasoma maisha, unaona?
Deuxième place pour Steffi Graf, record d'Autriche en 1:56.64. Et performance meilleur temps de la saison pour Kelly Holmes, médaille de bronze, 1:56.80.
Alafu ile kubadilisha badilisha, yaani kila ikichaguliwa baada ya mwezi mmoja mashindano yakitulia, inakuja nyingine tena.
Upya kabisa.
Inakuja mpya kabisa. Wakikaa tena wakimaliza mashindano ya awamu hiyo inayokuja tena kuja nyingine kabisa. Unaona? Sasa mwisho wa siku uchaguzi pia ni mbovu. Kwa sababu mchezaji anashindwa kupata uzoefu. Amecheza kidogo, ametelekezwa, ameitwa mwingine. Sasa kidogo ametelekezwa, ameitwa mwingine. Timu inashindwa kuwa na mwendelezo, unaona? Pia mimi nahisi kuna tatizo kubwa kwa sababu ukiangalia kwa mfano hii, ukiangalia unakuta yani makocha wote ni kama walikuwa wana mapenzi na ni wako upande wa Simba ukiangalia, unaona? Sasa wao wanaangalia sasa, kumbe
Makocha.
Only the second match to be played in the Giuseppe Stadium.
wanabebana pale kutengenezana maisha, unaona? Sasa unakuta pale yuko nani huyu Mgunda.
It was back to Magic now.
Sasa unakuta Mgunda mwenyewe hata Simba mpaka Bulongo anaitwa Simba pale, haaminiki, lakini anaenda kucheza timu ya taifa.
Really had no room for the shot. There were two players masking his view of the near post.
Unakuta yuko Julio na unakuta ni Simba. Sasa unakuta eti wote Simba. Na kule Simba walishaga haribu.
There are no tests yet for Jean-Luc Ettori,
Unashindwa kwa watatusaidia wapi kama tunashindwa kwenye klabu. Kwenye timu ya taifa wataweza.
still preferred by if Rocheteau was not fast
Kuna usiasa pia huku, maana kweli kama mtu anatoa hela kweli vizuri. Na goli likifungwa na Simba au ni Simba, huyo ni Yanga, huyu ni Simba. Sasa unakuta tunashindwa kujiweka pamoja, tunaonekana tuna wazao.
Briegel up in the area, so is Magath, who makes the first run to the near post.
Kila mtu ashangilia klabu yake.
He's done so often in this championship. That's a good try. Such a vital little player for the French. He's the one who makes the runs in at the heart of the defence, and he's not afraid to have a go if the opportunity presents itself. Gentini is followed, but here's Littbarski.
Changamoto ya kwanza kwa timu ya taifa, sawa? Nafikiri kwenye hata aina ya selection ya wachezaji, watu wanaita wachezaji kisiasa zaidi, yani kwa mihemko tunasema kwamba saizi fulani hayupo, fulani hayupo, sawa? Kwamba saizi fulani fulani labda let's say Samatta hayupo saizi, watacheza watu fulani au watacheza watu fulani, ila timu ile umejaa sana. Tuiandae timu kutokea awali, tunatakiwa timu inahitaji maandalizi makubwa zaidi, sawa. Lakini pia kwa upande mwingine, kwa upande wa viongozi, yani wanakuja wanashtuka baada ya timu kuweza kufanya vizuri. Yani timu let's say kwa mfano mechi ya Guinea ambayo Tanzania ameshinda kule away kule wameshinda. Baada ya pale watu ndo wanaanza kuinuka tena. Kumbuka hapo nyuma mechi ya kwanza wametoa sare na nani na Ethiopia. Wametoa hapa pa Tanzania, watu wakaanza kuiandama hii timu kwamba hii timu hakuna chochote na nini, lakini watoka pale wameenda kushinda kule away. Watu wameanza kuamka, hata viongozi wenyewe wameanza kuamka kwamba wakaona kila kitu tunafanyaje, tunaweza. Kwamba viongozi wetu nao pia hawashtuki bado mapema kuiandaa timu bado mapema, hata kuweza kuencourage ile timu bado mapema wanashindwa. Kwa hiyo maandalizi yalitakiwa yaanze bado mapema mno kwa ajili ya kuweza kuwapa morali wachezaji kwamba bana, tunaenda tunataka tushiriki, lakini pia tufuzu kuelekea kwenye mashindano ya AFCON ambayo yatafanyika Morocco. Matokeo yake ni nini? Timu inaenda inafeli zaidi. Tunafungwa kule goli moja, tunarudi hapa tunafungwa goli mbili. Kwa saizi huwezi kusema Simba na Yanga unatawala sana, kwa sababu wachezaji wengi almost walioitwa ni wa timu tofauti tofauti. Timu nyingi sana wameitwa tofauti tofauti sasa hivi. Hadi timu zetu ndogo ndogo za wachezaji wamefanyaje? Wameitwa. Lakini tuna ile hulka ya kuita saizi mchezaji amefanya vizuri kwa timu hizi za kawaida, kwenye timu za labda ligi kuu hapa amefanya vizuri saizi mchezaji, unakuja unamuita, lakini level yake, je, ana uwezo wa kupambana na yale mashindano ya kimataifa? Uwezo mchezaji anakuwa hana ule uwezo wa kupambana na yale mashindano ya kimataifa.
Yaani saizi naangalia tu mchezaji fulani, ligi ndio kwanza imeanza. Mchezaji amepeak saizi. Umeona? Kwa mfano yule Selemani na ni mwalimu, yule mchezaji wa Fountain Gate. Amepeak saizi kama ni mfungaji na nini, lakini watu wamemchukua akampeleka kwenye timu ya taifa. Wakati huo mtu hana uwezo wa kupambana kwenye mechi za nini za kimataifa. Kwa hiyo experience ile pale hana pia. Kina Clement Mzize, hao wote bado vijana, bado wadogo ambao hawawezi kucompete kwenye nini? Kwenye mashindano ya kimataifa vile. Hawana uwezo huo. Na kuweza kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo cha msingi ni kuiandaa timu. Yaani anachotakiwa kufanya ni kuiandaa timu tokea huko chini.
Too much at Rocheteau. Platini's second goal of the championship. Ramos from Magath, Dremmler, Breitner. Just didn't get hold of the ball at all.
Shida mimi nahisi kwenye maandalizi ya timu. Kwenye maandalizi ya timu, kwa nini wachezaji wanakuwa wamesambaa sambaa? Alafu kambi inavyokuja kutokea ni kwa muda mfupi sana. Kwa ile combination ya timu inakuwa haijakaa sawa, ndio maana wakienda wanakutana na vipigo wanarudi. Sasa kwa mfano angalia ligi inapumzika kwa wiki moja ndio wanaingia kambini. Labda ligi kuu zikitulia hivi mapumziko, wenyewe ndio wanaingia kambini wanashiriki ile michezo. Yaani ndani ya wiki mbili kila kitu kimeisha nje na ugenini na training.
Pia hata kwenye uongozi pia kuna shida. Uongozi kuna shida, lakini pia kwenye serikali pia wasapoti hao wachezaji kwamba yani kupata muda wa kupumzika, lakini pia yani kwamba wangepata muda wa kupumzika ni swala pia hata uongozi wenyewe ungekuwa linasimamia kwamba kuwahimiza wale makocha kwamba hawa watu kama wanatakiwa kwenda kucheza basi wapate muda wa kupumzika au muda wa maandalizi mrefu kidogo kuliko hiyo ya kwamba wanakurupushwa tu ndani ya wiki moja au mbili waweke kambi afu pia waende wakacheze. Mimi nasemea kwenye uongozi kwamba uongozi pia ungesimamia hawa makocha wanaoratibu hizi timu, hawa wangekuwa wana uwezo wa kupata ule muda, kwamba pia serikali, hawa viongozi wa michezo kwenye serikali wangesimamia vizuri hili jambo ili kwa sababu wale makocha kuna muda mwingine na maana wao wanajiwekea muda wao kwamba huu muda unatutosha, lakini hao viongozi wa michezo wangekuwa na support pia hilo kwamba hawa wanatakiwa wapate muda mrefu kidogo, ingekuwa wao pia inakuwa kama ni sheria kwao kwamba wapate muda mrefu wa kutrain, lakini pia wapate muda mrefu wa kuweka kambi, kwa sababu ni
And Mr. Korver brings to an end a fascinating half. Two styles of great contrast. These two sides have met once before in the free kick. And Dremmler's got in unwatched. And it was an opportunity missed. He might have done better than that. The French seem unable to lose the odd air of casualness.
Kwenye kusapoti michezo kuna namna wanaisapoti lakini hawasapoti kwa vitendo. Sawa? Wengi ni wanasiasa. Umeona? Kwa mfano sawa, tumeona mama ana influence wachezaji, wana motivate labda kila goli mtanunua kwa bei fulani, sawa? Ana encourage watu wanazidi kufanyaje? Kupambana. Lakini kumbuka ile kwanza kule kwa motivate hakosei, sawa? Lakini tukumbuke baada ya kwa motivate vile wanapoenda kule, sawa? Pale tukiona kwenye timu yetu ya Tanzania kwanza hamna combination nzuri kwamba kila mmoja anataka afanyeje? Anataka score, sawa? Aonekane yeye the best. Kama tulivyoona awali nani Mbwana Samatta ilifika kipindi akaandika barua mwenyewe kwamba anaomba kwanza afanyeje? Astop kwanza kwenye timu ya taifa, maana kuna mechi kadhaa nyuma zilipita tukumuona, sawa? Na mimi kimsingi nafikiria labda Samatta sio kwamba labda alikuwa majeruhi au alikuwa labda ana shida kwamba akashindwa kuja, hapana. Yaani ni kutokana tu na uongozi wetu, sawa? Na the way yani jinsi watu wanavyomuongea, sawa? Kwamba Samatta hana mchango wote kwenye timu, akija ni yani yeye tu ni captain, yani kama hivyo, umeona? Lakini tukiongelea kiuhalisia kwenye michezo, serikali yetu support yake nyingi ni ya kisiasa. Umeona? Yaani support yao kwa sababu huwezi mtoa mchezaji hapa ukampeleka sehemu, sawa, hana chochote mfukoni, amebeba mabegi yake, sawa.
Kimsingi hata kama ni mzazi unasafiri na mtoto wako, huwezi ukamwacha mfukoni bila kitu chochote yani
Ya, na hiyo ni mbaya, kwanza inampotezea confidence yake, inamtoa.
umeona eh? Afu isitoshe wale watu wazima wana familia zao, sawa. Kwa hiyo kwa namna fulani labda wangekuwa labda wanapewa ile tuseme posho, labda kabla mjaenda mtapewa labda 500,000 500, sawa. Mnaweza mkaacha kwenye familia sijui nini, na wanabaki na hela kidogo mfukoni, sawa. Baada ya kwenda kirudi itafanyeje? Itafanyiwa tena hivi, sawa. Wangekuwa wana motivate kwa namna hiyo, na ziwe ni ahadi za kweli, sawa, kwa sababu kwa namna fulani mimi nahisi labda ahadi zinakuwa za uongo na pia malipo. Na ukiona wachezaji wakiwa wanacheza kwenye vilabu vyao, umeona, wakiwa wanacheza kwenye vilabu vyao wanakuwa wanacheza kwa spirit sana kuliko wakichezea timu ya taifa.
I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, then come on. Oh, come on. Woo! Let's get it on. Ah, baby. Let's get it on. Let's love, baby. Let's get it on. Sugar, let's get it on.
MwAnA kwetu. MwAnA kwetu.
Woo, we're all sensitive people with so much to give. Understand me, sugar, since we got to be here, let's live. I love you. There's nothing wrong with me loving you, baby, no, no. And giving yourself to me can never be wrong if the love is true, oh baby.
Mimi nilijaribu kufanya observation nikagundua kwamba wachezaji wanakuwa na motisha kwenye vilabu vyao kwa kuwa kwanza zile yani ahadi za kweli, sawa. Kwa mfano tukimchukulia labda Mo kwenye klabu ya Simba, akiahidi labda mkishinda hii mechi nimewawekea milioni 10, sawa, trust me hiyo hela itakuwepo, sawa. Lakini kwenye timu ya taifa yani motivation kama hizo hazipo. Kwa hiyo mchezaji anapoenda anajua kabisa, yani pale mimi ninapoenda kwenye timu ya taifa maybe naenda kujivolunteer, sawa.
You know what I'm talking about. Come on, baby. Hey, hey, let your love come out. If you believe in love, let's get it on. Ooh, let's get it on, baby. This minute. Oh, yeah, let's get it on. Please get it on. I know you know what I've been dreaming of. Don't you, baby? My whole body wants the feeling of love. I help me. I ain't gonna worry. No, I ain't gonna push.
MwAnA kwetu.
I won't push, baby.
MwAnA kwetu.